Ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovin Machele. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni amewajulia hali askari wawili wa jeshi la zimamoto na uokoaji waliojeruhiwa wakati wakiwa katika harakati za kuokoa majeruhi waliokuwa kwenye magari matatu yaliyowaka moto baada ya ajali kutokea eneo la Mlandizi mkoani Pwani. Askari hao ambao wamejuliwa hali na waziri huyo ni 3463 Koplo Hamis Kungwi ambaye yupo chumba cha wagonjwa mahututi ICU na 3384 Koplo Elias Bwire yupo wodi ya kawaida. Wote wapo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila jijini Dar es Salaam wakiendelea kupatiwa matibabu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Aprili 12 mwaka 2024 mara baada ya kuwajulia hali askari hao, Waziri Masauni amesema amefika katika hospitali ya Mloganzila kwa lengo la kuwajulia hali askari hao ambao wamekuwa akifuatilia taarifa zao kwa ukaribu tangu walipookolewa na kulazwa katika hospitali hiyo.
Kuja kumuona askari wetu mmoja ambaye ni miongoni mwa askari ambao walipata ajali wakati wakitekeleza majukumu yao. Utakumbuka hivi karibuni kulitokea ajali ya moto ambayo ilileta athari vile vile kwa askari wetu wakati wakikabiliana na majanga hayo. Mmoja kati ya askari hao bahati mbaya bado yupo hapa ICU anaendelea na matibabu. Kwa kubwa hasa niliona nije kufikisha salamu za Amiri Jeshi Mkuu kwa askari huyu ambaye bado amelazwa hapa na salamu za pole. Kwa kweli nimekuwa nikifuatilia kwa karibu maendeleo yao tokea ajali ilipotokezea, na nilikuwa nikiyasikia na niliyoona pengine ni zaidi ya matarajio. Nilikuwa nikisikia anaendelea vizuri, huduma zinatolewa vizuri, lakini nimekuja hapa nimemuona mwenyewe mgonjwa, nimeweza kuzungumza naye, nimezungumza na madaktari, nimeangalia hali ya mazingira ya hospitali ikiwemo uwekezaji mkubwa ambao serikali imefanya hapa na huduma nzuri na mazingira mazuri ambayo ya huduma za matibabu zinatolewa. Nimejiridhisha juu ya yale ambayo nimekuwa nikiyafuatilia kuhusu kuimarika kwa afya yake ama afya yao. Tujue kwamba askari wetu hawa wanapotekeleza majukumu yao, wakati mwingine wanatekeleza majukumu katika mazingira hatarishi kwa lengo la kusaidia kuokoa maisha na mali zetu sisi wa Tanzania. Na katika hilo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mazingira ya kutekeleza majukumu yao hayo ya kulinda usalama wa raia na mali zao, ikiwemo matukio kama haya ya moto yanapojitokeza, yanafanyika katika mazingira mazuri zaidi. Ndio maana leo hii tunazungumzia uwekezaji mkubwa katika jeshi letu la zimamoto na uokoaji kwa maana ya vifaa ambavyo hivi karibuni tunatarajia kupata vifaa vya kutosha ili kupunguza mazingira hatarishi ya utekelezaji majukumu wa askari wetu. Kwa maana watakapokuwa na vifaa vya kisasa zaidi inapunguza ile hatari ya wao kuweza kupata madhara pale ambapo wanapotekeleza majukumu yao.
Mimi naitwa Dr. Juliet Magandi, ni daktari mpasuaji lakini ni naibu mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taifa Muhimbili Mloganzila. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Waziri amekuja kumuona mgonjwa wetu. Nyinyi ni mashahidi, mmemuona, tunashukuru anaendelea vizuri na yeye mwenyewe amekiri hilo, lakini madaktari na wauguzi wetu wameendelea kutoa huduma stahiki. Na sasa sisi madaktari tunatibu, lakini Mwenyezi Mungu anaponya. Tunaendelea pia kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumpa nafuu ya haraka, apone, atoke hospitali, then akaungane na familia yake, lakini pia akaendelea kutimiza majukumu yake ya kikazi. Zaidi ya hapo, Mheshimiwa, tunafurahi pia kwamba umeridhishwa kwanza na mazingira ya hospitali, umeridhishwa na utoaji wa huduma wa hospitali yetu, lakini pia umeridhishwa na huduma ambayo mgonjwa wetu anaipata. Na sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amewekeza katika Tuseme serikalini katika Wizara ya Afya tumeona uwekezaji mkubwa sana wa mitambo na mashine za aina tofauti tofauti katika mahospitali mengi, Mloganzila ikiwa ni mojawapo. Na sisi kama watendaji tunasema kwamba serikali imeinvest, kwa kilichobaki kwetu sisi ni kutoa huduma bora kwa wananchi, na tunaahidi mimi na wenzangu tutaendelea kutoa huduma bora kwa wananchi kama jinsi ambavyo serikali inatutaka tufanye hivyo.